Matumizi ya madaftari katika huduma za afya, nadhani ni kweli kwamba yamepitwa na wakati. Hatupaswi kutumia madaftari. Zamani nakumbuka mimi kulikuwa kuna kama cards, makadi yale magumu, alafu na daktari alikuwa anatumia ile nyepesi kwa ajili ya kuandika dawa. Ile tukatoka kule kwa sababu ya ufinyu wa budget, hata stationery ikawa shida kupatikana, wagonjwa wakawa wanaambiwa sasa ukija njoo na daftari lako ili uandikiwe unachotibiwa na dawa zinaandikwa humo. Kwa kweli imepitwa na wakati, nakubaliana na wewe. Wakati tunafanya mageuzi haya, ni lazima sasa tuingie kwenye mfumo wa kimtandao. Kwa hivyo, na bahati nzuri kama ulivyosema, upo mfumo wa kiutandao ambao unaitwa Health Information Management System iliyofungwa katika vituo vya afya hapa Zanzibar. Bahati mbaya hautumiki, na pengine ni kweli kwamba hawakupata training, lakini kuna wakati mwingine watu hawataki kutumia tu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mfumo huo unatumika ili kuepusha sasa hayo. Kama mtu hana buku, maana yake hapati hata huduma hiyo, kwa kweli na haiko sawa. Kwa hivyo katika mageuzi yetu ya utoaji wa huduma za afya, hilo tutalizingatia. Kuhusu kutoka kwa Mwanahalisi kuhusu haki ya wananchi kujua ndani ya mabati mule mna nini, labda niseme hivi, hakuna asiyejua, lakini kuna watu tena ambao sio wale ambao labda afadhali tungesema ni wananchi wa vijijini wasiokuwa na taarifa. Hapana, wanaoandika maneno haya wanatumia mitandao ni watu weledi. Ni chuki tu, ni chuki ya kuona kwa nini sasa tunajenga, tunafanya tuliyoyaahidi, ndio anakuja maneno haya. Lakini nenda popote leo kwenye mabati utaambiwa hapa kuna skuli inakuja, hapa kuna zahanati na hospitali ya wilaya inakuja. Kila mtu anajua. Hapa Zanzibar ni ndogo sana, ukitaka kufanya jambo lolote kila mtu anapata habari siku hiyo hiyo. Lakini kuna chuki inayojengwa na watu wasiotutakia mema, na hili ndio maana ninalisema. Wewe unataka tujenge bila mabati, yale ndio yanayoleta usalama katika kazi. Kuna watu watakuwa wanapanda juu kule, nondo zinarushwa, hiki kinarushwa, bila ya mabati pale watu si watapata athari? Lakini hoja sio hiyo. Nafikiri hoja ni mabati, hoja ni kwa nini sasa tunatekeleza, ndio hoja. Kwa hiyo nataka hili ulielewe vizuri. Kuhusu hospitali mpya, tutapata wapi wafanyakazi, tutapata wapi dawa? Mimi nataka nikubaliane na wewe 100%. Wakati serikali inajenga hospitali za wilaya 10, tunajua kama tutahitaji wafanyakazi wengi, na sasa hivi tunajipanga kwenye uhakiki wa wafanyakazi. Tuligundua kuna wafanyakazi hewa 600, tunawaondoa kwenye payroll. Tutaajiri hivi karibuni, tutaanza na wafanyakazi wa sekta ya afya na wafanyakazi wa sekta ya elimu ili kujipanga na hospitali mpya, lakini hata zile za zamani kuna upungufu. Lakini niliwaambia Wizara ya Afya pia watazame watu waliowarundika. Kuna sehemu wamerundikwa watu hawana kazi, maana tusichukulie tu kwamba watu wachache. Kuna maeneo wamekaa watu wengi kuliko kazi zilizokuwepo, kwa sababu tu mtu hataki kwenda kituo fulani kiko kijijini au kiko Pemba, yuko Mnazi Mmoja. Kupanga upya wafanyakazi wa afya. Kwa hiyo hili si kwamba tunalifahamu vizuri na tunajipanga kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaendana na wafanyakazi, unaendana na bajeti za dawa, unaendana na bajeti za maabara ili tutoe huduma iliyokuwa bora. Tume ya Ushindani, nilisema hapa na nashukuru kwamba umerudia, serikali inafanya juhudi kubwa sana kupunguza gharama za maisha. Tulipunguza ushuru kwenye mafuta ili mafuta yasipande, mafuta ya petroli haya. Tumepunguza ushuru kwenye vyakula. Tunapunguza kila wakati ili kusaidia wananchi wasipate ugumu wa maisha. Lakini kama ulivyosema, kuna wafanya biashara wengine ni watu ambao hawana utu, wanajali fedha tu. Mtu anapunguziwa hata declaration kule bandarini, kuna ambao wana under declare, and yet wakifika huku madukani wanapandisha sana, wanataka wapate wao tu bila kujali watu wengine. Sasa hapa kuna kazi ya tume kufanya kazi, tume ya ushindani, na nimesema wasipofanya kazi kuna haja gani ya wao kuwepo?
Na hili ninalisema sitanii, nasema ukweli kabisa. Wasipoifanya kazi hii hakuna sababu ya wao kuwepo. Kuhusu swala la hizi mashine za VFD, utaratibu unataka mtu atakayetakiwa kutumia ile mashine lazima awe ana kiwango fulani cha ulipaji wa kodi. Kwa hiyo si sahihi hata kidogo kwenda kumtafuta mtu ambaye biashara yake ya laki unusu ukamkabidhi hii mashine, ni makosa makubwa. Lakini kama nilivyosema, jambo hili ni jipya, limeanza na changamoto nyingi, tutazirekebisha. Lakini nataka nikuambieni, kuna wafanyabiashara nyinyi mnawaona wana viduka vidogo, wafanyabiashara wakubwa. Kuna watu wana magodown wameyaficha huko, wanaweka michele, wanaweka unga, lakini unaenda kwenye kiduka chake kidogo, ukinunua na kuandikia risiti, nenda kachukue huko. Hawataki kulipa VAT. Hao hatuwezi kuwaacha. Juzi kuna mtu mmoja kalalamika hapa, anasema mimi hoteli fulani nimesupply sikulipwa. Tukamuuliza yule mwenye hoteli, we kwa nini humlipi huyu bwana? Anasema huyu bwana hatoi mashine, hatoi risiti ya VAT. Yeye akasema mimi sijajiandikisha kwenye VAT kwa sababu mimi mfanyabiashara mdogo. Ngapi unadaiwa na hii hoteli? $50,000. Anasema yeye mfanyabiashara mdogo. Kwa hivyo lazima tutizame hili jambo, lina pande mbili. Kuna wengine wanajidai wafanyabiashara wadogo, kumbe hawataki tu kulipa kodi. Kuhusu ardhi, nakubaliana na wewe, bado tuna matatizo kwenye ardhi, tutayarekebisha kwa sababu nilisema tuna tume tunaiunda, na hiyo tume nataka tuhakikishe kwamba inafanya kazi ya uhakika. Tusiende haraka, tuende kwa uhakika. Mambo mengi mabaya yapo. Kuna watu wamenyang'anywa wenye haki, kuna watu waliopewa hawana haki, kuna maeneo ya serikali ya open space yamegawiwa, alimradi kwenye ardhi kuna mambo ya hovyo. Tutafika. Nataka kujenga timu madhubuti ya kufanya hii kazi. Masheha wako pale kisheria, wana jukumu na barua zao lazima ziheshimiwe. Kwa hiyo mambo kama haya yakitokea ni bahati mbaya, kwa sababu kinachotakiwa lazima, barua ya sheha ina maana haiwezi ikapuuzwa tu. Huyu ni mtu ambaye amepewa kazi, ana bendera inapepea mbele ya ofisi yake, ana jukumu la kiserikali. Kwa hivyo ikitokea mambo kama haya, basi tuwe tunatoa taarifa kwenye vyombo husika ili wachukue hatua stahiki.